Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii. Kipindi cha pili cha awamu ya tatu.
Yangu naitwa MWAJUMA KALIMANZELA KIKOKO. Nasema hivi, mimi kipindi nilikuwa sijapata hiyo TASAF nilikuwa nahangaika sana. Sawa? Nalala nyumba hii inavuja. Namwaga maji. Ikipiga tu mvua inajaa nyumba tele. Namwaga maji. Nikimwaga nalala hivyo mwenye matope yangu mle mle. Kidogo. Laleni hapa, mimi nilale hapa hapa penye matope yangu. Lakini Mungu akasemaje? Atakupa Mungu. Nikasikia TASAF imefika. Nikasema, Mungu wangu, TASAF, TASAF. Nikawa napata nikipata tu hela. Na walikuwa na wanafunzi. Nikipata hela hizo na bana. Nachukua za shule nawapa. Na kadebe kama hindi. Tungi naficha hapa. Naficha, naficha. Mwisho nikatimiza mabati. Kabla mabati nikafyatua matofali. Nikachoma. Amaliza kuchoma, nikaanza kutafuta hela, nikaanza kubana bana hela, wakinipa na bana, mkinipa na bana, mkinipa na bana. Mpaka nimetimiza mabati 12, hayo mabati yako huko. Yako 12. Nimepata mabati, nikayalaza mpaka miaka hizo miwili ya kulaza tu. Mwaka wa tatu nikasema, Mungu, unazidi unaomba Mungu, Mungu nisaidie, mwisho atachoka na Mungu. Sasa itakuja maupepo huu, mabati yangu yaharibike. Huu mwaka wa tatu ndio nikasema nikaanza kuficha ficha na bana mkinipa na bana, mwisho nikasimiza hela za nini? Za kenchi. Nikamtafuta fundi, nikatenga, akajengea. Yaani alivyomaliza ile nyumba nilipiga na vigelegele. Nikasema ye le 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 le. Nisema Mungu na TASAF Mungu awasaidie. Yeye nawaombea heri na baraka watoto wangu. Muendelee na kazi zenu na muongezee mshahara na mimi ili nipate kula. Na so unasikia jamani, yani mimi kidogo na ka simenti na ka sola nikasema Mungu. Jamani, yani na haipite wapi? Kula kwenyewe nilikuwa nakula na hangaika hangaika, lakini sasa hivi nakula. Nakula. Nakula kabisa, wala silali na njaa.